Kuna baadhi ya uamuzi wa kifedha ambayo mstaafu hapaswi kuchukua baada ya kustaafu. Haya nilijifunza mengi wakati mmoja nilialikwa na rafiki yangu ambaye ni mteja wangu katika sherehe ya kuzaliwa kwake. Alikuwa anafikisha miaka 52. Hapo ndio nilijifunza haya na tulijadiliana pamoja, nikajipata mimi ndio nampatia mafundisho zaidi. Katika mazungumzo yetu alikuwa anatarajia akifikisha umri wa miaka 60 akistaafu ataanzisha biashara. Hapo ndio nilijipata namfahamisha ujuzi ama hali ya kutumia fedha baada ya kustaafu, na nilimfahamisha kwamba si vyema kabisa. Na pia mimi leo pia nimeamua nilete jambo hili hapa nipate kuwafahamisha sio vyema kabisa kuanzisha biashara baada ya kustaafu, kwa sababu pengine changamoto ya biashara hiyo pengine hujaelewa, hujajua, na uwezo wa biashara hiyo kufanya vizuri itakuwa kidogo. Pengine utapata hasara, pesa yenye fidia yenye ulipata baada ya kustaafu inaweza mezwa na hiyo biashara. Sasa ni vyema ukitaka kufanya biashara uanze mapema ukiwa na nguvu na wakati na muda wa kujifunza mengi kuhusu hiyo biashara, ndipo ikifika ile wakati wako wa kustaafu unaweza endelesha hiyo biashara vizuri bila changamoto mingi. Jambo lingine ni kama unataka kujenga nyumba yako ya kuishi, hii nyumba inafaa uijenge mapema kabla wakati wako wa kustaafu kufika. Ukishastaafu sio vyema kutumia pesa yako ya kustaafu kujenga nyumba yako ya kuishi. Pengine nyumba yenye unaweza jenga ni ile ya biashara kama ya watu kukodisha. Inamaanisha nyumba yako ulishajenga, sasa unajenga tu nyumba ambayo itakuwa inakupatia mapato. Unaruhusiwa kufanya hivyo baada ya kustaafu, na ukifanya vile kabla kustaafu utapata utakuwa na wakati mzuri wa kukabiliana na ile changamoto ya ujenzi. Kama fundi, kutafuta material, unajua ujenzi inakuja na changamoto nyingi sana. Sasa ni vyema ukitaka kujenga nyumba yako ifanye kabla ya wewe kustaafu, na baada ya kustaafu kuwa na muda mzuri wa kuburudika na kuenjoy maisha yako ya kustaafu. Jambo lingine pia kuna biashara zingine yana hali ya hasara ya juu, ingawa pengine mapato yake ni ya juu, kama tuseme matatu, taxi, ama ukianzisha biashara ya bar and restaurants, mapato yake inaweza kuwa juu, lakini unapata hali ya hasara ya hiyo biashara pia iko juu. So unaweza acha biashara kama hayo usifanye, na kama ni lazima ufanye biashara, unaweza fanya biashara kama ya kufuga kuku, kufuga ng'ombe wa maziwa, unaweza kupanda mboga ya kienyeji, unaweza anzisha duka, unaweza fanya supply, unaweza ajiri vijana wawe wakikuuzia bidhaa, wawe wachuuzi, wapate commission na ujiendeleze na biashara vizuri. Jambo la mwisho pia kupata ama kutafuta mkopo ili uanzishe nayo biashara pia hairuhusiwi kabisa, because mkopo inakujanga na mzigo wake. Pesa ya mkopo haikuji bure. Tuseme ukipatiwa mkopo tu, baada ya siku 30 inafaa uanze kurudisha hiyo pesa ya mkopo. Sasa kuanzisha biashara na pesa ya mkopo sana sana baada ya kustaafu sio vyema. Sasa katika wito alionipa huyu rafiki yangu, nilipata kumfundisha na mimi pia nikasoma mengi kutoka kwake, kwa sababu kustaafu ni lazima. Ukiwa katika hali ya kufanya kazi, lazima pia utayarishe mawazo yako kuwa siku fulani hautakuwa umeajiriwa, utakuwa unaishi tu bila mapato. Sasa pia lazima ukuwe umejipanga vizuri, ndiposa wakati wa kustaafu usiwe mzigo kwa watu wengine na usiwe pia huwezi kujikimu kimaisha. Sasa nawe pia nadhani pia video hii imekufaidi, umepata kufahamika zaidi, na tuendelee kujifunza mengi kuhusu mambo ya kifedha, sana sana ulinzi wa mali katikati yetu.